Haleluya, haleluya. Nashukuru Mungu kwa neema ambayo ameweza kutupa. Ninatumaini kwamba uko mzima mahali pote upo, na neema inazidi kuwa juu ya maisha yako. Tukiendelea na safari hii yetu, hii ni siku ya 21. Hizo ni wiki tatu mfululizo. Neema imezidi kuwa juu yetu, na bila kupoteza wakati tutaingia kwa mada ya leo. Let's get into the topic of the day. So today's devotion title is Grace and Peace. Grace and Peace. Neema na Amani. Welcome to day 21 of IAM Rhema Auditorium Daily Devotions. We continue with Grace 2026. More grace to you. Where grace is sufficient, struggle is unnecessary. Jesus does not discriminate. He gives grace more abundantly. Where grace flows, even nature cooperates. One word is enough. So where you are joining from, come as you are. Align with grace and let God do what only grace can do. So let us begin with today's Rhema. We are going to read from the book of Romans 1:7. And it says, Grace to you and peace from God our Father. Grace to you and peace from God our Father. Neema kwako na amani kutoka kwa Mungu Baba. Amani ya kweli hutoka kwenye neema. Leo ninawacha wasiwasi napokea neema. Neema inalinda moyo wangu. Amani ya kweli hutoka kwenye neema. That is true peace comes from grace. Today, I am not anxious. I am receiving my peace. Grace preserves my heart. So leo ikiwa ni siku ya 21, neno linatuhimiza kwamba neema na amani ambayo inatoka kwa Mungu Baba. Ninatangaza kwa hii siku, wacha neema hii iweze kuwa juu yako, neema hii iweze kukuhifadhi. Maana tunatambua amani ya kweli inatoka kwenye neema. Na tukiamua kuacha wasiwasi, tunapokea amani. Neno hili liwe msingi, neno hili liwe kielelezo kwa shughuli zako za siku. Unapotoka, wacha neema ikupe amani itokanayo kwa Baba ambaye ni Mungu wetu. Tutende yote ambayo tunaweza kutenda tukijua kwamba neema i tayari, Neema inatungoja, na tunaposhughulika, wacha neema izidi kuwa nasi. Wacha neema ilinde mioyo yetu. Wacha neema ihifadhi amani yetu. Wacha neema ikuwe kielelezo sehemu yote upo. Wacha hii neema ibaki kuwa sababu ya siku. Tunapozidi kuomba, ombi letu, ombi langu ni kwamba neema izidi kuwa juu yako, na zaidi ya yote tutambue kwamba grace to you and peace from God our Father. Neema kwako na amani itokanayo kwa Mungu wetu ambaye pia ndiye Baba yetu. Wacha neema ikupiganie, wacha neema iwe msingi wa shughuli zako siku ya leo. Na nikimalizia ninasema more grace to you in Jesus' name. My name is Agri Ogendo. I am the chaplain and life coach here at IAM Rhema Auditorium, a digital chapel. You can reach me on all my platforms. Let's engage and see what this grace has for us. Unaweza patana na ujumbe huu kwa mitandao na nakuhimiza kwamba tunaweza wasiliana, tunaweza semezana kwa ajili ya utukufu wa neno la Mungu. Njoo jinsi ulivyo, neema inatosha, na hii neema itakuhifadhi kwa utukufu wa jina la Mungu. So have a wonderful day. May you have grace that is enough for today. Until we meet tomorrow, His grace is sufficient. Have a wonderful day. Be productive in whatever activity you are engaging in. And let's meet tomorrow on this platform at the same time, doing what grace has enabled us to do. Wacha tukutane kesho na tuendelee kwa safari hii, maana neema imetuwezesha hadi Mungu atakapopenda. Kuwa na siku njema, baraka tele, more grace to you in Jesus' name. Bye for now. See you tomorrow.